Ahlan wa sahlan wa marhaba, mtazamaji wa kipindi pendwa kabisa, kipindi cha Dawa, jamvi ambalo linakuletea yale ambayo yanakuongezea maarifa kwenye dini yako, lakini vile vile kukupa mbinu za namna gani ufanye ili upate ukaribu na Mola wako aliyekuumba. Katika vipindi vilivyotangulia tulikuwa tunaendelea kujadili na kuichambua nguzo ya pili ya dini ambayo ni al-iman. Ndani yake tumetazama mambo kadhaa ikiwemo kumwamini Mwenyezi Mungu, lakini vile vile kuwaamini malaika wake pamoja na kuamini vitabu vyake. Nayekuletea kipindi hiki ni mimi Brother Saleh, na nikusalimu katika maamkizi yalikuwa mema kabisa, niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu Sheikh Musa Bin
Shukran sana Sheikh Saleh. Alikhwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa niaba yao, wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Awali nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasemaji wanasema intadhama alkauna bidini, ametengeneza nidhamu ya dunia kwa kuleta dini. Sahaha aladyana bilislam, akarekebisha dini mbalimbali kwa kuleta Uislamu.
Ndiyo.
Wahada almuslimina bilqurani, akawaongoza Waislamu namna bora ya kuishi kwa kuteremsha Qurani. Wa arsalahum, akawaelekeza Mwenyezi Mungu kuifahamu kitabu chake, kukifahamu kitabu chake vizuri, biirsali Sayyidina Muhammad, kwa kumleta Mtume Muhammad ambaye alipofika tu akatamka kwa kinywa cheupe kabisa, innama buithtu muallima, si jambo jingine, nimetumwa kwenu kuwa mwalimu, atufundishe kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kinaagiza nini, kinataka nini, na yeye akawa ni wa kwanza mtekelezaji katika kitabu kile cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu. Ndiyo.
Kwa hivyo utaona hili jambo linasadifu katika kuamini nguzo za imani.
Ndiyo.
Hakika nguzo ya kuamini mitume ni nguzo muhimu sana.
Ndiyo. Sawa sawa.
Mitume hawa ni wajumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walioletwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuwafundisha waja maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndiyo.
Lakini pia upande mwingine walikuja kuonyesha utekelezaji wa maamrisho ya Mwenyezi Mungu yanatekelezwa vipi, ili watu waondokane na utata.
Ndiyo.
Agizo hili la Mwenyezi Mungu linatekelezwaje? Kwa sababu wao ni watu kama sisi, wameendelea kutekeleza yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyataka wayatekeleze, na wao wakaanza kwa vitendo na sisi tukafuata.
Ndiyo.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kumwambia, waambie watu, qul, sema, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu nifuateni mimi, yuhibbukum Allah, atakupendeni Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Na Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake na ihsani yake, katika mambo mengi aliyoyaamrisha, yako mambo baadhi yake aliyaacha haya yasimamiwe na mtume wake.
Ndiyo.
Yeye akatuambia lugha ya jumla tu, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, analokuleteeni mtume lichukueni. Wama nahakum anhu fantahu, analokukatazeni liacheni. Maana yake analokuamrisheni mtume hata kama hamjaliona katika Qur'ani, fuateni. Analokukatazeni mtume hata kama hamjaliona katika Qur'ani, lifuateni. Mwenyezi Mungu ametoa mamlaka hiyo kwa mtume. Na miongoni mwa utekelezaji wa kauli hii ya Mwenyezi Mungu inayompa mamlaka mtume ya namna hii, kuonyesha umuhimu na wajibu wa kumwamini Mtume Muhammad anasema, amri ya Mwenyezi Mungu inatutaka sisi tuswali, lakini haituelekezi namna ya kuswali. Mtume anasema hivi, sallu kama raaitumuni usalli, kama mnamtaka Mwenyezi Mungu na mnataka kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, swalini kama mnavyoniona mimi nikiswali. Vile mlivyoniona nikiswali, na ninyi swalini hivyo hivyo, ndivyo mtakuwa mmepatia anaotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo utaona mamlaka ya utekelezaji wa swala Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiacha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tuna wajibu wa kumzingatia Mtume Muhammad, kufuata mafundisho yake, maelezo yake, matendo yake na ridhaa yake. Haya yote yanaingia katika sunna. Inaingia katika sunna kwa maana ni maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au ni mambo yanayotokana na Mtume Muhammad.
Hatusemi ni sunna kwa maana mambo ukitaka fanya au ukitaka usifanye, au ufanye kidogo, ni sunna tu.
Fanya kidogo.
Hapana, tunasema ni sunna ni kwamba ni mambo yanayotokana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama ni vitendo vyake, ama ni kauli zake, ama ni ridhaa yake. Haya yatakuwa ni katika sunna ambayo tuna wajibu nao mkubwa sana katika kuyafanya. Hii inaingia katika misingi ya imani. Tunao wajibu wa kumwamini Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa sawa kama Qur'an inasema, waman yuti'i rasula faqad ataa Allah, mwenye kumtii mtume kwa amri aliyotoa basi atakuwa amemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kumtii na kumfuata Mtume Muhammad ni sehemu ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo la msingi sana. Wajibu huu kwa kila umma, wakati wake ulipofika mtume wake waliwajibika kumwamini mtume huyo na kumfuata mtume huyo maelekezo yake, kama ambavyo katika hichi kipindi cha mwisho cha Mtume Muhammad tunao wajibu wa kumwamini Mtume Muhammad kwamba yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia wajibu wetu sasa ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yale aliyotuelekeza na yale matendo aliyoyatuonyesha yeye akifanya. Na Mtume Muhammad kwa nyakati tofauti katueleza maneno mengi sana, na kaeleza namna gani amefanya kazi na kwa namna gani amejitahidi kuweka uwazi na kufafanua kila jambo. Ili jambo la msingi sana linatufanya kuwa kumwamini mtume ni sehemu ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumwamini mtume ni sehemu ya kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumwamini mtume ni sehemu ya imani ya Kiislamu. Kwa hivyo ikawa asiyemwamini mtume inashakiwa anaweza akawa kafiri, maana yake atakuwa anapungukiwa misingi ya imani ya Kiislamu kutokumwamini mtume. Sawa sawa, eh? Lakini sio kumwamini tu, kumfuata mtume sio jambo la hiari. Kufuata mtume ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye mwalimu anayetusaidia kutoa ufafanuzi wa maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyo katika vitendo. Maagizo hayo ametutolea ufafanuzi kwa kusema, ametutolea ufafanuzi kwa kutekeleza yeye mwenyewe. Lakini pia hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu ametufahamisha kwamba nimekuletea kwako wewe maelezo, litubayina linnasi ma nuzila ilaihim, ili wewe upate kuwafafanulia watu ma nuzila ilaihim, yale tuliyoteremsha kwao. Inawezekana yakawa magumu, lakini wewe tumekuteremshia upungusho wako, tumekuteremshia mawaidha, tumekuteremshia sunna, tumekuteremshia maelekezo, litubayina linnasi ma nuzila ilaihim, ili utumie maarifa ulionayo uwabainishie watu yaliyoteremshwa na Mwenyezi Mungu yanasema nini. Kwa hivyo Mtume Muhammad anabaki kuwa ndo mwalimu mwema wa umma wetu kwa ajili ya kutufundisha yale yanayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huyu atabaki kuwa mwalimu kwa kila nyakati. Lakini kwa wakati wetu tunasema mwalimu wetu mkuu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuna wajibu wa kumwamini. Kumwamini sio tu kuamini kwamba alikuwepo, tunatakiwa tuamini kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na tusadikishe kutoka kwake, tuthibitishe kwa kuamini kila alilolisema, na tutathibitisha kila alilolisema kwa kutekeleza kwa vitendo kila alichotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuamini. Kwenda kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwenda kinyume na imani ya Kiislamu. Kwa hivyo hili ni jambo la msingi sana ambalo sote tunatakiwa tulizingatie. Na kwa nini Mwenyezi Mungu achukue hatua hiyo? Amejitambulisha kwamba yeye ndiyo Mwenyezi Mungu, akawatuma malaika kuleta ujumbe wake, akatuma vitabu kama ujumbe wa Mwenyezi Mungu anaotaka ufanyike, akawaletea mitume ujumbe ule ili mitume waufikishe kwa watu. Ujumbe ule ulipofikishwa kwa mitume ili ufike kwa watu, wajibu wetu sasa wa mitume sisi ni kuwaamini, wala tusiamini kwamba hayo wanatengeneza wao wenyewe. Qur'ani inasema kuwatetea mitume yote, ikionyesha wakati wa Mtume Muhammad, wama yantiqu anil hawa, hajatamka jambo kwa sababu kafurahi kichwani au kwa mapenzi yake. In huwa illa wahyu yuha, kila analolisema Hayo ni maagizo yanatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hiyo ni namna nzuri sana ya kuthibitisha huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na kumwamini mtume huyo, na ikiwezekana kufuata kwa vitendo kila analofanya. Isipokuwa baadhi ya watu, baadhi ya mambo. Kuna baadhi ya mambo kwa mitume au kwa mtume wetu Muhammad yamefanywa maalum kwa mtume kwa sababu wa sifa zake mahsusi wake. Sawa sawa, kwa mfano Qur'an inasema hivi, wa minal laili fatahajjad bihi, wakati wa usiku Mtume Muhammad utafanya tahajjud, nafilatan laka, hili kwako litakuwa ni dasturi, usipite usiku hata mmoja bila ya kusimama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hii nafilatan laka, hili ni dasturi kwako. Asa an yab'athaka rabbuka maqama mahmud, hapa Mwenyezi Mungu akakuweka mahali pa kusifiwa. Kwa hivyo sisi tunafuata sunna Mtume Muhammad, tunatakiwa tuamke usiku kuswali, lakini inaweza kupita siku mbili siku tatu hujaamka kuswali, hujafanya maasi, lakini utakuwa umepungua kufuata mwenendo wa Mtume Muhammad. Lakini Mtume Muhammad kwake ilikuwa ni maalum, lazima afanye. Kwa hiyo kuna mambo yanaitwa khasaisun nabi, ni mambo maalum kwa mtume, sio kwa watu wote. Lakini baadhi ya yale mambo ambayo Mtume Muhammad amefundisha, wajibu wetu sisi ni kuiga na kumfuata Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye aliye na kazi ya kufafanua yaliyomo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwake Mtume Muhammad ametufafanulia namna ya kuswali, ambapo ukisoma Qur'ani peke yake inawezekana usielewe vizuri namna ya kusali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufafanulia namna ya kufunga. Inawezekana ukisoma Qur'ani peke yake usielewe namna ya kufunga. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufafanulia namna ya kufanya hija. Inawezekana kwa kusoma Qur'ani peke yake usiweze kujua utekelezaji wa hija na kwa maeneo haya mengine, kama alivyosema kwenye swali, sallu kama raaitumuni usalli, lakini alisema kwenye hija, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu utaratibu wa namna ya kutekeleza ibada ya hija. Kwa hivyo Mtume Muhammad amekuwa na kazi hizo ya kutufafanulia hivyo, lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufafanulia zaka tutoe vipi, tutoe kiwango gani, mali gani zinatolewa zaka. Ukisoma Qur'ani inawezekana hayo usiyaone na usiweze kuelewa. Ili uweze kutekeleza hayo vizuri, unalazimika upite kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndipo unapokuja wajibu wa kumwamini mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu utekelezaji wa maagizo ya Mwenyezi Mungu unategemea sana maelekezo ya mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kama hukumwamini, maana yake hutotekeleza wajibu wa Mwenyezi Mungu anaotaka vizuri, kwa sababu mwalimu wa kukufundisha jambo hilo hujamwamini. Hapa ndipo unapokuja wajibu wa kumwamini mtume kama sehemu ya nguzo za imani, kwa sababu huyu ndiye mwalimu anayetoa ufafanuzi wa maagizo ya Mwenyezi Mungu yaliyomo katika kitabu, yamekuja kwa jumla. Mtume ndiye aliyo na kazi ya kuyafafanua na kuyaonyesha utekelezaji wake utakuwaje.
Mtazamaji wa kipindi pendwa cha Dawa, bila shaka utakuwa umepata mawili matatu ambayo yamekuongezea uzito kwenye utaratibu wako wa kufahamu mambo mapya. Pengine leo umetoka ukiwa unafahamu kwamba namna bora kabisa ya kufanya ni kumwamini yule anayekuja na ujumbe, ili ule ujumbe wenyewe ambao utakuja iwe ni mwepesi kutekeleza ujumbe ule. Sheikh, tumezungumza sana kuhusu kumwamini mtume na tumetumia muda kidogo kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Je, Muislamu wa leo ana wajibu wa kuwaamini mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Naam. Wajibu wa kuamini mitume mingine ni wajibu. Huwezi kuwa Muislamu kama hukuwaamini mitume waliopita.
Ndio.
La nufariqu baina ahadin minhum, hatutakiwi kutofautisha wala kuwafarikisha mtume yoyote katika mitume waliopita. Muda wa kuwa ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunao wajibu wa kuamini. Ambaye hawaamini mitume iliyopita, una shaka ya Uislamu wake, hawezi kuwa Muislamu. Muislamu ni kumwamini Mtume Muhammad na kuamini mitume waliopita.
Mtazamaji wa kipindi cha Dawa, huo ndio utaratibu wa nguzo hii bila shaka ya nne ya imani ya kuamini mitume. Una wajibu wa kuamini mitume yote iliyotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini haswa una wajibu wa kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumfuata kwa yale ambayo amekuja nayo, kama ambavyo
Ndio
Tumezungumza nguzo hii ya nne kwa mukhtasar na pengine imeeleweka.
nguzo ya nne. Nguzo ya tano, bila shaka nguzo ya tano katika nguzo za imani ni kuamini siku ya mwisho.
Taka Sawa sawa.
Siku ya mwisho ina majina mengi sana. Kuna yaumul qiyama, yaumuddini, yaumul hashri. Tunaweza kusema siku ya kiyama, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku watakaosimamisha watu mbele ya Mola wa viumbe wote. Yaumul hashri, siku watu watakaofufuliwa kutoka katika makaburi yao. Sawa sawa. Ehe, hayo yote ni majina yake. Siku ya mwisho, kwa maana hakuna siku tena itakayofuata baada ya siku hiyo, kwa sababu siku ya mwisho hiyo kama inavyosema katika maelezo kadhaa maeneo mbalimbali katika Qur'ani, siku hiyo alshamsu kuwirat, jua litakusanywa na kukunjwa kunjwa. Jua ndilo linalotusaidia kupata usiku na mchana, ili kupata ubainifu wa siku moja kuwa imetimia. Jua lishaondolewa, hiyo siku itaingia lini? Ndio maana ile siku inaitwa yaumul akhir, siku ya mwisho. Hakuna siku nyingine itafuata baada ya hapo, kwa sababu vinavyofanya vigezo vya kupata siku vitakuwa vishaondolewa, havipo tena. Jua limeondolewa, hakuna mchana, hakuna usiku. Mchana na usiku ukitimia, tunapata siku moja. Mchana hakuna, usiku hakuna. Hiyo siku inaingiaje? Kwa hivyo hiyo ni yaumul akhir, ni siku ya mwisho. Lakini jambo lingine la kuzingatia, lazima muumini akubali na kuamini kwamba Mwenyezi Mungu kakuumba, alipokuumba akajitambulisha kwako, akawachukua malaika, akawapa ujumbe wa vitabu ulio na maelekezo yake, akawapa mitume wake. Mitume hawa ili wawafundishe watu Mungu anataka nini. Kwa hivyo lazima uamini iko siku itafika Mwenyezi Mungu atataka kujua ujumbe huu ulioletwa na malaika, ujumbe wa vitabu ukawafikishia mitume, wakawaambieni, mliutekeleza kwa kiasi gani? Sawa sawa. Kila mtu ataulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama mahali pengi Qur'ani inavyosema, miongoni mwa maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, siku hiyo mtaulizwa juu ya neema zote na Mwenyezi Mungu mlizopewa. Watu wasitafsiri neema ni utajiri, hapana. Uhai ni neema, afya ni neema, pesa ni neema, watoto ni neema. Sawa sawa. Thumma latusaluna yawma idhin 'anil na'im, kila mmoja ataulizwa na Mwenyezi Mungu neema aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ataulizwa siku gani? Yauma alqiyama, yauma alakhir, yauma alhashri. Jambo hili linamtaka kila mwanadamu afanye upembuzi, kama anavyosema Mtume Muhammad, alkais, mtu mwenye akili sawa sawa, mandana nafsahu, ni yule mwenye kuikagua nafsi yake kila siku anayoyafanya, wa amila lima ba'da almauti, akafanya mambo ambayo yatamsaidia hata kama ikitokea amekufa. Mtume anasema huyu ndiyo mtu mwenye akili timamu. Wal ajiz, na mpumbavu, man atbaa hawahu, ni mwenye kufata kichwa chake kinavyomtuma, mawazo yake yanavyomtuma, matamanio yake yanavyomtuma. Watamana ala Allahi al-amani, kisha akatamani kwa Mungu mambo yatakuwa sawa tu, Mungu atatusamehe tu hapa. Huyu Mtume Muhammad anasema ni mpumbavu. Kwa hivyo lazima tujue iko siku ya mwisho. Siku ya mwisho ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atawakusanya watu wote wa kwanza mpaka wa mwisho, na kila mmoja atamlipa. Na Mwenyezi Mungu siku hii kaisema kwa uzito, wattaqu yauma turjauna fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo turjauna fihi ila Allah, mtarudishwa nyote katika siku hiyo kwa Mwenyezi Mungu. Watuwaffa kullu nafsin ma kasabat, na kila mtu atalipwa kwa alilolifanya. Wa hum la yudhlamun, na hawatadhulumiwa watu. Iogopeni sana siku hiyo. Kila mtu atasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, mtakusanywa wote kwa Mwenyezi Mungu, na kila mmoja, sio kwa grupu. Haya mambo ya grupu mpaka tumpate nani yule kiongozi wa grupu anaitwa nani?
Admin.
Hakuna admin.
Hakuna admin.
Watuwaffa kullu nafsin ma kasabat, Kila mmoja atalipwa kwa alichokifanya. Na inawezekana ukapata tabu, hivi kweli mambo haya yatajulikana? Sema haya yatajulikana, wapo kiraman katibin, malaika wanaandika. Lakini Qur'ani inasema siku hiyo, alyauma, siku hiyo ikifika, nakhtimu ala afwahihim, tutafunga midomo ya wanadamu, kwa sababu midomoni hapa kuna kuongopa, kuna kusema maneno mengi. Alyauma nakhtimu ala afwahihim watukallimuna aydihim, tutaisemesha mikono yao, watashhadu arjuluhum, na itatoa ushahidi miguu yao, bima kanu ya'malun au bima kanu yaksibun, yote waliokuwa wakiyafanya. Viwiliwili vitatoa ushahidi wa yote waliokuwa wakiyafanya. Wattaqu yawma turjauna fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu. Tamko hili la Mwenyezi Mungu la sura hii linakutaka mwanadamu wewe uliye hai leo, jikague nafsi yako, kweli hivyo unavyoishi Mungu aliyekuumba ndiye anavyotaka? Hakuna mpumbavu dunia hii awe ana kitu cha sale kama kalamu kama hii, ile kawa kalamu hii sio ya kuandikia, kalamu hii sio ya biashara, kalamu hii sio ya kupamba mfuko, kalamu hii sio ya kujifanya yeye msomi. Akiwepo mtu wa namna hiyo, Kiswahili chepesi, mwenda wazimu. Sasa ana kitu alafu hajui matumizi yake chochote, kwa nini anacho?
Ana kitu ambacho hana matumizi nacho.
Haiwezekani mtu yule atakuwa mwenda wazimu. Haiwezekani Mwenyezi Mungu akuumbe hivyo ulivyo kwa namna unavyojiona. Ukijiona una akili, Mungu ndio kakuumba. Ukijiona we mzuri, ndio Mungu kakuumba. Ukijiona we tajiri, ndio Mungu kakuumba. Ukijiona we maarufu, alafu Mwenyezi Mungu iwe hana habari kama alikuumba wala hana makusudio. Wattaqu yauma turjauna fihi ila Allah, iogopeni siku mtakayorejeshwa kwa Mwenyezi Mungu. Watuwaffa kullu nafsi ma kasabat, na kila mtu atalipwa kwa lile walilofanya. Wahum la yudhlamun, na wao hawatadhulumiwa hata kitu kimoja. Hiyo ni siku ya mwisho ambayo Mwenyezi Mungu atataka kujua utekelezaji wa maisha ulikuwaje, na ndio maana Qur'ani inasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatutamwadhibu mtu ila kwanza ujumbe ulifika. Kwa hivyo alituumba, akawatuma malaika, akawapa vitabu, wakawapa mitume, mitume wakafundisha, na leo imefika hapa. Leo mashekhe wanafundisha. Kipindi cha dawa pia kinakupa fursa ya mafundisho hayo, ili siku ya mwisho ikifika, maswali utakayoulizwa zingatia. Je, uliishi kwa mujibu wa taratibu? Uliishi kwa mujibu wa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu? Hiyo ni siku ya mwisho. Ni siku muhimu Muislamu kuiamini. Ni sehemu ya misingi ya imani ya Kiislamu, kwa sababu imani hii ndiyo inayompa mwanadamu nidhamu ya kuendesha maisha, akijua hili ninalolifanya leo, kesho nitakwenda kulipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwanadamu ataepuka kufanya maovu, sio kwa sababu anaogopa watu watamuona, anaogopa kwa sababu kuna siku atalipwa kwa anayofanya. Mwanadamu hawezi kuwadhulumu wenzie, sio kwa sababu kuna kitu watamfanya, watamroga, watamshtaki polisi. Hapana, nikidhulumu iko siku nitakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitalipwa kwa yote haya ninayofanya. Hawezi kuiba kwa siri kwa sababu hajulikani, hawezi kuiba kwa mtu, hawezi kuiba serikalini, hawezi kufanya ufisadi kwa sababu anajua yote haya itafika siku Allah Subhanahu wa Ta'ala yote haya yatakuwa wazi. Yauma tubla sarair, siku ambazo siri zote zitakuwa hadharani, siku ambayo siri zote zitakuwa hadharani. Hiyo ni siku ngumu sana, inaitwa yaumu naqim, siku ya ugumba ile, maanake siku haina matarajio yoyote ile, ni siku ngumu sana. Hiyo ndiyo siku ya mwisho ambayo Muislamu anatakiwa aiamini, iingie katika nafsi yake ili kumpa nidhamu katika maisha, aishi kwa namna nzuri bila ya kusimamiwa, asimamiwe na imani yake kwamba iko siku tutakufa, iko siku tutafufuliwa, iko siku tutalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo lingine linakuja, mwanadamu ana tabia ya kupata shaka. Je, hivi Mwenyezi Mungu toka mtu wa mwanzo mpaka mtu wa mwisho, hivi Mungu wote wanawakumbuka hawa? Ataweza kuhifadhi hawa
Awafufue wote.
wote awafufue? Ndipo unapokuja wajibu wa kuwa na imani ya qadar, kuamini uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuamini mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu uwezo huo anao, sawa sawa kama inavyohadithia Qur'an, Wa wudhiya alkitabu, siku kiyama ikifika litaletwa kitabu kimewekwa. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, utawaona waliofanya maovu wanapata hofu sana kwa mambo yaliyomo mle ndani. Wayaqulun, watafikia kusema, mali hadha alkitabu, kitabu hichi kina nini? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakikuacha jambo dogo wala kubwa isipokuwa yote yameandika. Mambo yale si tulikuwa tunafanya utani siku zile, yote yameandikwa hapa. Hicho ndio kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila jambo alilofanya mwanadamu atalikuta liko pale. Mwenyezi Mungu anao uwezo huo, na Mwenyezi Mungu mwanadamu anatakiwa aamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo huo, kama ambavyo Mwenyezi Mungu anaweza, kama wanavyosema watu hivi, wote tutafufuliwa kweli, alafu turudishe mifupa hivi na nini. Mwenyezi Mungu ana maswali anauliza, hivi kuanzisha kitu na kukifanya upya kazi ngumu iko wapi?
Anzisha ndo kazi ngumu,
Hakipo, wewe unakianzisha.
ndio ni rahisi.
Sikwambii kufanya repair kitu ambacho tayari kipo. Kuwafufua watu ni repair tu, sababu wapo tayari, model zote zipo, material yapo sawa sawa. Kwa hiyo kuwarudisha kwa kutumia models na material yale yapo. Kazi ilikuwa ni kumtengeneza upya alipokuwa hayupo. Kwa hiyo wanadamu wasipate hofu ya kufufuliwa, hiyo ni kazi ndogo sana, na Mwenyezi Mungu anao uwezo wa namna hiyo. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa aamini qadar ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kheri na shari za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizoziweka, na uwezo huo anao. Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuwafufua wote, na una uwezo wa kuwalipa watu wote, na ana uwezo wa kuwaadhibu watu wote. Ili jambo liingie katika imani ya Muislamu kuamini siku ya mwisho. Ukikusanya mambo hayo sita yakawa ndani ya moyo wako, tunaamini ukipita barabarani hata kama hujasema watu watajua yule ni Muislamu. Naeleweka vizuri? Ukibeba mambo haya sita yakawa ndani ya moyo wako yameshiba sawa sawa, hata usiposema, ukipita barabarani tu watu watajua yule ni Muislamu, kwa sababu utakuwa una nidhamu, unatekeleza kila agizo la Mungu sawa sawa. Utaamini kuwepo malaika, utakuwa na nidhamu. Huwezi kujiamini uko peke yako ukafanya vituko, kwa sababu uko peke yako, unajua wako malaika wa Mwenyezi Mungu. Hutopata tabu ya kuendesha maisha, kwa sababu kuna kitabu cha Mwenyezi Mungu kinakupa mwongozo na maelekezo. Haya ndiyo unayotakiwa kuyafanya. Hutopata tatizo kwa sababu ya kitabu cha Mwenyezi Mungu kigumu. Unaye mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa uchambuzi waliomo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hutokuwa na jeuri na nini, unajua iko siku ya mwisho, haya ninayoyafanya nitakuja kulipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo siwezi kuwadhulumu wenzangu, siwezi kuchukua kitu cha mwenzangu, siwezi kufanya ufisadi, siwezi kula rushwa, siwezi kufanya zina, kwa sababu nitalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia unafanya hayo ukiwa unaamini haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaweza, na hakuna namna naweza kukwepa. Kadari ya Mwenyezi Mungu ipo juu ya yote haya, na kila mmoja wetu atalipwa kwa kila alichokifanya. Imani hii Sheikh Saleh, akiishiba Muislamu akaielewa, tunamtegemea anaweza kuwa raia mwema kuliko raia yoyote yule. Anaweza kuwa mtu mwema kuliko mtu mwingine yote yule. Anaweza kuwa mtu mpole katika kuliko watu wote yule, kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mahali pengine anasema, minal islam, ni katika Uislamu, an tu'tiya man haramaka, kumpa aliyekunyima, au wata'fu amman jahila alaika.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.